Usafi wa mazingira sio nchini Tanzania tu lakini duniani, na tumepata ufadhili ambao unafanya kazi katika kupambana na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo huu wa coronavirus, na linakusudia kuendesha kampeni haswa katika ubadilishaji wa tabia kwa jamii kwa lengo la kujikinga na maradhi hayo. Kampeni hii inalenga kufanya kazi katika mikoa mbalimbali ambayo ni pamoja na Arusha, Dar es Salaam, tutafanya pia kazi kule Zanzibar pamoja na Geita, na tutatekeleza kampeni hii ambayo ina nia hasa ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na maradhi mbalimbali ya kuambukiza, na hatutafanya kazi peke yetu. Kama tulivyosema, shirika la Water Aid tunafanya kazi pamoja na wadau mbalimbali, na tutafanya na kampuni moja ambayo ndio atakayotuongoza katika eneo hasa la uhamasishaji wa jamii pamoja na kupitia vyombo mbalimbali vya redio na television ya Project Clear. Tutafanya kazi pia pamoja na shirika la Viamo, ni shirika la Kiingereza lakini lenye ofisi hapa Dar es Salaam pia, ambalo wenyewe wanafanya mambo ya media messaging ama kutuma message kwa kutumia mitandao. Tutafanya kazi pia na shirika ambalo lina mwavuli wa mashirika mbalimbali ya kijamii hapa Tanzania ambayo anafanya kazi kwenye mrengo sawa na Water Aid kwenye usafi wa mazingira linaloitwa Tawasnet. Na pia tutafanya kazi ya kuweka vifaa mbalimbali vya kunawia mikono, ambayo ni eneo ambalo pia tunaamini kwamba kila mtu akinawa mikono yake kwa maji tiririka na sabuni anaweza kujikinga na maradhi haya ya kuambukiza. Shirika la chuo chetu cha Dar es Salaam watafanya kazi katika maeneo mbalimbali ambayo tutakubaliana nayo kwa ajili ya kusimika vifaa vya kunawia mikono. Wameshafanya kazi hii vizuri sana hapa Dar es Salaam na wataendelea kufanya pia katika maeneo mengine. Utekelezaji wa kampeni hii tunategemea kwamba utafanya kazi kwa muda wa miezi 9 na utafanyika kwa kutumia njia mbalimbali ili kuwafikia walengwa ambao tumefikiri kwamba mtu akibadilisha tu tabia yake hasa ya usafi na mazingira ina mchango mkubwa sana wa kumwezesha kuwa na afya bora. Na tutafanya kazi hii pia pamoja na wenzetu wa Project Clear katika kuhakikisha kwamba tunaweka pia kampeni ya matumizi sahihi ya vyoo pamoja na utupaji taka hatarishi za maeneo ya kutolea huduma za afya. Njia mbalimbali zitakazotumika kuwafikia walengwa ni pamoja na matumizi ya redio kama nilivyokwisha kusema, pamoja na zile za kitaifa na zile za loko, lakini pia television, mitandao ya kijamii, lakini pia tutatembea katika jamii ili kuhamasisha kupitia mikusanyiko ya kimichezo, tumbuizi mbalimbali ambazo tutawatumia pia mabalozi wetu pamoja na wajamii ambayo watajengewa uwezo wa kuweza kufundisha na kuelekeza namna sahihi za kufikisha jumbe na kuelekeza jinsi ya utekelezaji na kubadilisha tabia katika jamii. Tunatambua kwamba malengo ya serikali ni kuifanya nchi yetu kwenda katika viwanda na hasa sasa baada ya kufanikiwa kuingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati. Na dhana hii ili iweze kutimia, taifa linatakiwa kuwa na watu wenye afya njema ambao ni pamoja na rasilimali muhimu kabisa katika utekelezaji wa maono haya ya serikali. Shirika la Water Aid kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaunga mkono serikali katika harakati zake za kuboresha maisha ya Watanzania. Nasi tuko tayari kutekeleza na hasa katika ili eneo ambalo tunaamini kwamba tumebobea la usafi na mazingira.
Ukiangalia kwamba leo hii tumeingia katika uchumi wa kati, lakini mkurugenzi amezungumza hapa. Ukiangalia historia, sisi wakati tunakuwa tunaambiwa kwamba Mwalimu Nyerere wakati anaenda kupigania uhuru aliambiwa kwamba bado, wakati anaomba uhuru aliambiwa bado. Wazee hapa na meya atatuambia na wazee hapo watatuambia, lakini aliambiwa bado kwa sababu aliambiwa bado hajastaarabika. Mwalimu Nyerere kihistoria inaonekana lile lilikuwa ni tusi kubwa sana. Akaenda Umoja wa Mataifa akalalamika, wakasema wampatie uhuru. Akaanza na kampeni mbalimbali miaka hiyo. Nafikiri wazee mtatuambia mtu ni afya, kama mnakumbuka, sijui afya bora. Akaanzisha, akatumia sisi wasanii, zikatengenezwa nyimbo mbalimbali, kuleni chakula bora na nini na nini kwa ajili ya kuimarisha afya. Lakini msisitizo mkubwa sana ilikuwa juu ya usafi, na wenzetu walikuwa wanazungumzia usafi kama entry point, kama engo ya kwamba hawa watu bado hawajastaarabika, kwa hiyo hawawezi kujitawala. Na unapozungumzia usafi, maanake ndio unazungumzia ustaarabu.
Kwa hiyo kwa nini nimewashukuru hao wadau wote? Maana yake katika kampeni yetu kubwa tunayokwenda kuitekeleza hivi sasa ya unategemewa. Unategemewa, kila mmoja kwa nafasi yake anategemewa. Na ndio maana kampeni hii haifanywi na WaterAid peke yao. Wao wadau na wana nguvu kubwa wangeweza kuifanya, lakini kwa sababu wanaamini ujenzi wa taifa lolote linajengwa na teamwork. Na ndio maana akasema kila mmoja akiwa na jukumu lake, akijua kwamba anategemewa. Baba leo hii anategemewa na familia yake, mama anategemewa na familia yake, watoto wanategemea wazazi wao, lakini mtoto anategemewa pia ili afaulu na asome vizuri ili aje kuwasaidia wazazi wake. Kwa hiyo kila mmoja anategemewa kwa nafasi yake. Kwa hiyo swala la kujilinda na kumlinda mwingine ni swala la muhimu sana. Na tunapozungumzia usafi huu ili kuleta heshima na kuwa prove wrong wengine, ni katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunaweza tukaangalia COVID-19 jinsi ambavyo tumeweza kupambana nayo na hatukuweza kupata magonjwa ya mlipuko. Hatukupata kipindupindu miaka hii, sio? Wazee wangu mnajua. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa wananawa mikono muda wote. Kwa hiyo kumbe vyanzo vikubwa vya maradhi na magonjwa mengi ni uchafu unaopita kwenye mikono yetu. Kwa hiyo kumbe tukinawa mikono tutafanikiwa, na tukinawa mikono kwa zile hatua ambazo tunaelekezwa na wadau wetu wa maendeleo, ambazo ni kazi rahisi sana. Ni maji yanayotiririka na zile hatua tano za kunawa mikono. Loanisha mikono yako vizuri ili takataka na uchafu wote uweze kulainika. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, paka sabuni. Tunapaka sabuni ili kuua vijidudu na bakteria wote. Hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu tunasema sugua. Sugua kwenye kona zote mpaka ndani na nje. Hatua ya nne tunasema suuza ili ule uchafu utoke. Hatua ya tano, pukuta mikono yako kama uko sehemu mazingira ambayo hauna kitambaa safi, au futa na kitambaa safi. Kwa hiyo maji na kunawa mikono ni msingi mkubwa sana wa kuleta heshima katika taifa letu. Kwa hiyo tunapoona wadau wakubwa wanashiriki kwenye kampeni kubwa kama hii, tunaamini kabisa swala zima la magonjwa ya milipuko ikiwemo COVID tunakwenda kumalizana nao. Kwa hiyo mimi na balozi mwenzangu na mheshimiwa mgeni rasmi na wakurugenzi na wadau wote wa maendeleo na wadau wengine tunasema asanteni sana. Tunawashukuru, lakini tunasema jambo hili sio la mjomba kama balozi peke yake. Jambo hili sio la wadau peke yao. Jambo hili sio la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jambo hili sio la Tawasanet. Jambo hili sio la balozi peke yake. Jambo hili ni la kila mmoja. Heshima ya taifa hili, kila mmoja akijua umuhimu na thamani ya yeye kutegemewa. Kwa hiyo tunaposema unategemewa, jitafakari wewe. Ukiwa unamkwamisha mwingine, labda tumezungumzia barakoa hapa. Umetumia barakoa kwa sababu unajilinda wewe, alafu ukaitupa vibaya, akaichukua mtu mwingine, mtoto akaenda kuichezea, maanake wewe umesababisha madhara na majanga kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaposema unategemewa, kila mmoja ana nafasi kubwa ya kujilinda na kumlinda. Ndio maana tunasema jikinge, wakinge na wengine, unategemewa. Usichukulie poa, unategemewa. Asante sana WaterAid, asante sana.
Lengo kubwa kilichotufanya tukusanyike hapa ni kutaka kufikisha ujumbe kwa Watanzania wenzetu. Tufuate maelekezo ya Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla kuhusiana na ugonjwa wa corona. Tunawe mikono mara kwa mara, tuepuke mikusanyiko isiyokuwa lazima, lakini vile vile tukae umbali wa mita 1 kutoka kwako na kwa mtu mwingine, na ikishindikana kabisa tuvae barakoa. Nikulinde wewe, unilinde mimi, tumlinde yule na mwingine.
Mi binafsi niseme kwamba hili shirika nimetoka nalo mbali kidogo, kabla hata sijawa na hizi nafasi. Nikianzia kule kwangu Kibonde Maji, shirika la WaterAid limefanya mambo makubwa sana. Sisi nakumbuka hata kabla sijawa na nafasi yoyote nimekuwa nakifanya nao kazi. Walileta mradi mkubwa sana wa maji, sijui karibu bilioni yule. Waliyatoa maji maeneo ya Mtongani, tukachimba visima, wakarekebisha matanki, wakatujengea diwati zile za kuweka maji machafu. Kwa hiyo ni shirika ambalo kwa kweli mmeacha historia kubwa sana kule Mbagala Kibonde Maji. Nafikiri mpaka kwako kule jirani mjomba.
Pule, na watu wanaona yale maji.
Kwa hiyo niseme shirika hili ni wenzetu ambao tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo hata leo nilivyopata mwaliko wa kuja kwa ajili ya uzinduzi wa hii kampeni mpya, nikasema ninakuja nyumbani. Kwa hiyo ninaamini wageni waalikwa na waandishi wa habari, Sisi kama wananchi wa Dar es Salaam tunayo nafasi kubwa. Kwanza tusiache kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa namna alivyotupa ujasiri wa kukabiliana na huu ugonjwa, kwa namna alivyotuondoa hofu, kwa sababu wengi mwanzoni ugonjwa huu unafika, tuwe wa kweli, watu wengi waliathirika kwa hofu ya corona. Mtu aliyekuwa na sukari tu akiambiwa na ana hii, basi alikuwa hata mtu anaweza kupata madhara akafariki, si ndio jamani? Kwa hiyo ugonjwa huu nao hofu ilikuwa kubwa sana kwa jamii, lakini kwa mapenzi mazuri na ujasiri ambao Mwenyezi Mungu amempa rais wetu, akaweza kutuongoza tukakabiliana na hofu na kuendelea kuchukua tahadhari kutokana na maelekezo ya serikali kama ya kunawa mikono, na haya yote yametusaidia mpaka leo nchi yetu ugonjwa huu kwa kweli Mwenyezi Mungu ametuepusha, tofauti na vile ambavyo wenzetu walitutabiria. Tulitabiriwa mengi juu ya janga la ugonjwa huu. Mnaona tunaendelea na shughuli zetu, uchumi unakwenda, mpira unachezwa, watu wanacheza mpira, mabingwa wa kihistoria ingawa hawajatajwa hapa wanacheza mpira vizuri tu.
Sana sana sana. Simba oye!
Mimi sitaki kusema Yanga oye kwa sababu nitaharibu. Sitaki kusema hapa Yanga oye nisije nikaribu shughuli.
Wewe unaweza kusema Simba oye tu.
Hilo namwachia mjomba, nisitamke ikaonekana Kaimea akasema Yanga oye au kasema au hataki kusema Simba oye, shughuli ya watu ikaharibika. Kwa hiyo na mlivyoshirikisha wenzetu hawa na mabalozi, naamini message itafika kwa haraka sana, kwa sababu shughuli bila watu maarufu haiwezi kwenda, si ndio jamani? Kila mtu katika jamii ana mchango wake. Sisi viongozi wenu tuna mchango. Nashukuru mkurugenzi ame appreciate kweli, tumeshirikiana, na ninashukuru pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walifanya kazi moja nzuri ambayo wameweka mitambo pale kituo cha mabasi cha Ubungo, kituo cha mwendokasi kule Kimara na maeneo mengine ambayo tumeshauri wanaendelea kuweka mitambo ya kunawia maji. Kwa hiyo Water Aid kwa kweli mimi niseme mnayoyafanya katika nchi hii ni alama kubwa sana kwa sisi wanajamii, na tunaendelea kuwaombea Mungu, na ninaamini kwa mradi huu ambao mmeubuni, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi mema ya wananchi, kwa sababu limekuwa sasa ni shirika pendwa, ingawa ninaona Water Aid mmekuwa mna pesa lakini hamshukagi sana nyinyi wenyewe moja kwa moja, na hii yote inaonyesha Water Aid sio wachoyo. Water Aid ni shirika ambalo linapata, lakini kwa kuwa ni wakubwa wanapenda kugawanya, Kiingereza sijui ni kudistribute, eh? Wana nini? Wanagawanya gawanya majukumu kwa taasisi mbalimbali na mambo yanakwenda. Kwa hiyo kwa kweli mnaonesha ule ukubwa wenu, lakini sisi viongozi tunatambua mchango ambao mnaufanya, na ninaamini kampeni hii kwa mikoa ambayo mmeiweka ya Dar es Salaam, Geita, Arusha na Zanzibar, na kwa umaarufu wa mabalozi ambao mmewachagua, mmechagua mabalozi wazuri sana, mabalozi wasio na shaka kabisa ndani yake, hasa mjomba. Nilivyomuona tu nikasema hili jambo lishafika hili, lishafika mahali kwake.
Limeisha. Makofi tafadhali jamani.
Makofi kwa mjomba.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.